Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwanza
Mdogo wangu shika bwana.
mafanikio tunayoyapata katika kipindi hiki cha ligi na matokeo tunaendelea kuyapata. Wanachama, wananchi kwa ujumla wanaendelea kufurahi, na sisi viongozi wao, kila wao wakifurahi, basi inatupa hamasa na sisi kuendelea kuhakikisha wanazidi kupata hii furaha na hatimaye tunakwenda kumaliza msimu tukiwa tumetetea kombe letu hili la ligi kuu ya NBC Premier League.
Tunaelekea kwenye dirisha dogo. Tayari tupo kwenye dirisha dogo la usajili na Rais amesema mtasajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi. Pengine unaweza kutuambia labda mtasajili kutoka maeneo gani kwa wachezaji hao?
Nadhani kauli ya rais ni kauli ya klabu na ilijitosheleza sana leo kusema nini tutafanya katika dirisha hili dogo, na nadhani ilikuwa elaborative enough kuelewa nini tunakwenda kufanya. Amesema tutasajili, basi niwahakikishie wananchi wapenda mpira, wana Yanga wasubirie, sijui itakuwa saa 9, itakuwa alfajiri, itakuwa asubuhi, hilo silijui.
Lakini kuna wachezaji pia ambao mtaachana nao katika dirisha hili dogo la usajili.
Tunatengeneza depth ya kikosi chetu. Mmeona tulikuwa tuna wachezaji extra wawili wa kimataifa hawakuondoka, tukiachia alikwenda kwa mkopo. Yakuba alikuwepo, ameendelea kupata recovery. Vijana wengi wa Kitanzania ambao tuliwasajili walikuwepo kwenye squad, baadhi tunategemea wanaweza kwenda kwenye mkopo. Nadhani rais pia amelielezea leo hilo. Na ligi bado ni ndefu, mashindano bado ni mengi. Tuna FA Cup ndo kwanza imeanza, kesho kutwa tunakwenda kwenye Kombe la Mapinduzi, CAF Confederations Cup inakwenda kwenye kuanza mwezi wa pili, na ratiba kama mlivyoiona sio nyepesi ya CAF. Mechi ni nyingi za hapo kwa hapo zinazohitaji safari. Kwa hiyo inabidi uwe na kikosi kipana, kikosi ambacho kinaweza kwenda kushindana wakati wowote.
Cha mwisho cha kumalizia unachowaambia wananchi?
Wananchi mimi nawaambia katika zoezi letu linaloendelea la usajili wa wanachama wajitokeze kwa wingi, waendelee kujisajili.
Shukrani.
Kuna habari tulikuwa tunasikia kuhusiana na usajili. Ni kweli Bobosi anatoa Yanga?
Hatuna policy ya kuzungumzia mchezaji ambaye sio wa Yanga. Tunaposajili mtamwona nani tumemsajili.
Lakini mnamtaka?
Hatuzungumzii wachezaji ambao sio wa Yanga. Hiyo ndio policy yetu.
Shukrani.
Asante.
Asante.